Kwao, lakini hawasemi kwa sababu walishazoea porojo. Ukisema porojo, Ramadhani yako zinakuwa batili. Lakini Simba tunazungumza kwa sababu tunazungumza kitu sahihi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah siku ya tarehe 8 ambayo tumealikwa katika sikukuu yao, na ndio siku ya sikukuu ya kina mama, inshallah baada ya futuru saa 1:15 mechi yetu itaanza, na Mwenyezi Mungu inshallah siku hiyo, kwa sababu hatutumii ndumba, hatufanyi chochote, tumeandaa timu yetu vizuri, tutapata matokeo. Lakini kwa wale waliotegemea kupuliza, mwezi huu kwao mgumu sana.
Kwa hiyo unazungumza upinzani unategemea vitu vitu tofauti.
Sino malalamiko yao, wakifungwa wanasema amerogwa. Hamna siku moja waliofungwa wanasema leo beki wetu kafanya makosa, au wao wanasema amerogwa. Tuone wala lingine zaidi wamerogwa. Mechi ya JKT Tanzania wamesema Simba ameshirikiana na nani JKT, Jemedari Saidi wameshirikiana na sijui Mzee Dalali sijui na nani, wamekuja kutuloga. Mwisho wa siku wameenda kuangalia kule vyungu, mganga akawaambia hata siku ya mwisho ya mazoezi yao ya mwisho ambao kama mechi kesho, hata uwanjani Meja Samuel ameshindwa kwenda sababu mganga akasema wasiende kwa mazoezi, kuna miba zimetegwa. Mwisho wa siku wameenda wamepoteza matokeo. Lakini niwaambie tu, wao ndo wamefanya mechi ile watoke sare. Wamewatoa wachezaji wao kwenye mchezo. Unapomwambia mchezaji kwamba sisi tumerogwa, kila ukikaa naye tumerogwa, mchezaji na yeye anatoka hivyo hivyo. Kwa hiyo wachezaji wao wamewaamini, wametoka nje ya mchezo, wameenda kupata sare ile mechi. Ila sisi tuwaambie, tutaenda kuwatetea Meja Samuel kama tulivyowatetea kwa Tabora. Tutamnyuka JKT vizuri tena pale pale Samuel. Na tunaomba siku hiyo kaka yangu Jemedari Saidi Mwamba kutoka Kusini, CEO wa JKT Tanzania, akiona anacheza na Simba aongeze vikosi kutoka maeneo mengine vikalinde uwanja.
Na hata huyo watu wanazungumza kwamba naye ni shabiki wa Simba.
Aja Jemedari Saidi kacheza mpira, anazungumzia mpira ndio maana hawampendi. Jemedari Saidi mwananchi, lakini kacheza mpira, anazungumzia. Ujue nikwambie, ujue shida la si wa Tanzania. Tunazungumzia mpira wakati tukiwa hata kucheza daladala mpira ule wa Chandimo hajacheza. Jemedari kacheza bro kwa mafanikio. Unapozungumzia Kariakoo ya Lindi, timu kubwa akacheza Jemedari Saidi. Jemedari Saidi mchezaji mkubwa akacheza na anajua maana ya mpira, sawa. Kwa hiyo Jemedari anazungumzia mpira, wao watakaozungumzia porojo kama vile alivyowazungumzia Ali ambaye sasa hivi ndo nasikia kuna adhabu inamkuta. Jemedari anazungumzia porojo, Jemedari anazungumzia mpira. Kwa hiyo ndio maana wale wanatoka nje ya mpira. Sasa mimi kwa mtu anayezungumzia mpira sina lolote naye, nampenda sana yule bro akizungumza kwenye michezo na kaa nasikiliza michezo yake anavyosema, anazungumza vitu sahihi, ni mtu mstaarabu, sio mtu wa kuropoka ovyo. Akikuona adharau anaenda kwenye mechi nyingi anaangalia mpira. Na nimpongeze Jemedari kwa CEO wa klabu ya timu ya jeshi. Timu za jeshi nyingi zilikuwa zinatumia sana nguvu kuliko hata kuna nini, lakini Jemedari kawatuliza JKT. JKT za mpira bwana. Ukicheza na JKT unasikia raha. Yaani mpira wa JKT ukiangalia unauona kabisa unasikia raha. Anashauri vitu kwa sahihi. Na kuna kapteni wetu wa muda mrefu ambaye wa mafanikio kwenye Simba Sports Club, Captain John Bocco, nimeona yuko kule, lakini narudia tena kaka yangu Jemedari Saidi CEO wa JKT Tanzania, anza maandalizi ya Simba mapema. Tukija Mbweni, ongeza vikosi vya kulinda uwanja, ila mechi wakati inaanza kuchezwa, Jemedari Saidi CEO wa JKT Tanzania uko jukwani, na mimi Shabani niko jukwani na mashabiki wako jukwani kwenye pitch. Elie Mpanzu anaamua mechi. Uwanja ule sisi tumepata matokeo bila wasiwasi, na uko kwenye kambi ya jeshi. Sasa naomba mechi hii nayo ili kwa kuwathibitishia nyuma mwiko kwamba sisi tuko kwenye mpira, tuko kwenye ushirikiano. Ulinzi uongezeke, lakini wakibaki dakika 90 pale wachezaji 22 mule hamna mtu anayelindwa na MP wala anayelindwa na nani. Inabaki tu na kaba Mpanzu, kaba Kibu Denis, kaba sijui nani, kaba Najib Magulu, kaba Shiza Kichuya, kaba John Bocco. Katika kaba ile sasa si ndo tunapopata maamuzi na tukapata matokeo ya pointi 3, na tutawaokoa watu wa Dar es Salaam kwa JKT Tanzania. Si walishindwa kwa Tabora, basi tunaenda kuokoa jahazi kwa JKT Tanzania, tunampiga na kuchukua pointi 3.
Brother Shebi, tumalizie, azungumza na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa tarehe 8.
Mashabiki wa Simba kwanza nawatakia Ramadhan Karim. Ramadhani imeanza leo chungu ya 5. Wengi najua wanafunga kupitia Christian au Islamic. Wanafunga, na niwatakie kila la kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hilo ndio swala la muhimu. Mengine haya ya michezo yanakuja, lakini ukirudi mechi yetu ya Jumamosi, Kama kawaida yetu, mechi sio ya kwetu, mechi ya nyuma mwiko wametualika, na kwa bahati nzuri imekuwa ni siku ya wakina mama ambao ni mama zetu walotuzaa. Kwa hiyo tutaenda kuwapa zawadi akina mama kwa kuchukua pointi 3. Ila niwaambie wana Simba, usiogope kukata tiketi kwa sababu mechi ya nyuma mwiko kama kawaida yetu na ndo jadi yetu. Tukate tiketi, tukajaze uwanja Benjamin Mkapa katika maeneo yetu, tuvae jezi yetu na kaka yetu mzabuni wetu Sunderland only one, jezi najua atafanya punguzo. Nunua jezi yako siku hiyo tutoke kiwekundu wekundu, kiunyama, ubaya ubwela, wekundu wekundu, tusicheke na yoyote tukiwa tuna jezi nyekundu. Basi inshallah niwaambie wana Simba nawapenda na nawatakia Ramadhan Karim, na Christian nawatakia Kwaresma njema.
Shukrani.
Nashukuru sana.